Wafanyakazi wa East Africa Television na East Africa Radio pamoja na wafanyakazi wa shirika la ndege Tanzania ATCL kwa pamoja leo wameungana katika matembezi ya pamoja yaliyoanzia ofisi za ATCL na kuishia viwanja vya JK Park, matembezi ambayo yalikuwa na lengo la kujenga afya sambamba na kudumisha ushirikiano wa kibiashara baina yao. Wakizungumza kwa nyakati tofauti mara baada ya matembezi hayo, mratibu wa vipindi wa EATV Bi Sofia Mng'anya pamoja na mkuu wa utawala na utumishi wa ATCL Bwana Lenris Lanyoni kwa pamoja wameeleza mipango endelevu iliyopo katika kuhakikisha wanadumisha ushirikiano huo wa kibiashara.
Ni kweli kabisa tuna mipango endelevu ya kuendeleza hili ambalo tumelianzisha, kwa sababu kiafya pia katika biashara yoyote wafanyakazi wanapokuwa fit, ina maana unaweka katika hali ya uzalishaji zaidi, na maana yake kampuni hiyo au biashara hiyo itakuwa zaidi, kwa sababu wafanyakazi wake wako katika afya bora ambayo inawezesha wao kuzalisha zaidi. Kwa hiyo tuna mipango endelevu ya kuendeleza hili, si tu kwa East Africa TV na radio, lakini pia kuendeleza hili na makampuni mengine ambayo tunafanya nayo kazi.
Tumekuwa na mahusiano ya kibiashara na East African Television na huo uhusiano umekuwa kwa muda sasa, lakini kuna upande mwingine wa afya za wafanyakazi wetu na upande mwingine ni kuimarisha uhusiano wa kindugu kati ya hizi taasisi mbili, ili basi ile biashara tunapofanya pamoja iende mbali zaidi ya biashara, iwe kama undugu. Na cha muhimu zaidi nimefurahi kwa sababu nimeona mmejitokeza kwa wingi na sisi tumejitokeza kwa wingi. Nadhani ni hatua nzuri ya kuimarisha uhusiano.
Aidha, wafanyakazi hao pia walishiriki katika michezo mbalimbali ikiwemo kuvuta kamba, kucheza rede kwa wanawake, na kivutio kikubwa kilikuwa ni mpambano mkali wa mpira wa miguu kati ya makampuni hayo mawili.